Habari zenu. Namkaribisha kwenye mkutano ya leo kwa ajili ya kuongea mambo ya kijiji yetu. Unajua hii kijiji inaitwaje?
Ndio. Kijiji cha Bondeni.
Leo nataka kumpatia mawaidha ya kuishi kwa hii kijiji. Ni kweli?
Ndio.
Kwa maana kuna watu sasa wameharibu kijiji yetu, na inataka hii kijiji iwe taratibu kuhusu vile tutaongea na nyinyi. Mmekubali na mimi?
Ndio.
Na kila mtu ananijua. Unanijua? Mimi ndio mwenye kusimamia kijiji hii kama mzee wa kijiji, na nina nyumba 10, lakini sikuwaita kwa maana nataka niongee mimi peke yangu, ndio nimpee mawaidha. Na sasa nitaanza kumwambia mawaidha zenye nataka mtumie. Kuchelewa nje, kulandaranda, kutembea tembea bila ruhusa usiku, mtu atachukuliwa hatua kali. Akishikwa nje saa 3 ikiisha atafungwa bila kusamehe, kwa maana.
Mambo, niko huku, umepotelea wapi?
Ai, kwani uko huku? Eh, huko tu, najua hii kijiji nataka mtu anapiga piga maraundi.
Mm. Na juzi tulienda mkutano kikao huko kwa mzee wa kijiji, mbona haukukuja?
Mkutano tena?
Eh, ya masharti ya kijiji.
Wa nini? Masharti gani hiyo?
Tuliambiwa hivi, acha nikwambie juu hauko usikosee tukukujie huko police station.
Aha, aha,
Tuliambiwa kuna kuzurura usiku, saa 2 mtu akuwe kwa nyumba, usipatikane na wasichana wa shule, na usiibe.
aha. Juu ya nini? Wewe, nisiibe nini?
Eh, usipatikane umeiba ama mtoto wa shule utafungwa.
Sasa mimi nakaa mwizi?
Ah, sisi usizurule ovyo ovyo, usipatikane mchana ukiwa mlevi, utachukuliwa hatua.
Aha.
Aki masharti ya huku ni ngumu, ni ngumu.
Sasa ni ngumu kivipi? Si unajitakia?
Si unaona hata mi umekaa bila kuniona.
Mhm.
Sasa kama unaambiwa usilandalande, si unajikalia tu, hakuna kuzunguka ovyo ovyo.
Unaona na pesa itatoka wapi? Si lazima utoke utafute pesa.
Unaambiwa, unaona sasa kama kwenye tulikuwa penye tulikuwa tunakaa mahali kwa njia tunapiga story, tuliambiwa usipate umekaa idle mahali, hiyo pia ni mbaya.
Aha. Kuwa more than two.
Eh, ati hiyo ni bad group, mnakuwa mnapanga mambo mbaya.
Bad group. Okay, nimekusikia basi.
Eh.
Sasa za wapi tena?
Ah, nimeenda hivi, sijaonana na marafiki zangu wamenyamaza sana.
Aha.
So nataka niende hivi, alafu niwaone, niwajulie hali kisha nirudi nyumbani.
Wamenyamaza. Aha. Aha. Na si turudi hivi.
Hapana, kuna mtu nataka kuona huko, sijamuona tangu hiyo kikao. So nataka niende hivi nimwangalie, kisha nirudi zangu nyumbani.
Aha. Mm. Mimi nimefika na hapa juu, halafu ni
Mm. Nimefurahia kukupata, tutaongea mingi.
sawa.
Sawa, wasalimie. Hodi.
Karibu.
Kumbe uko hapa.
Eh, salama.
Habari yako? Uko?
Eh.
Eh, umepotea sana.
Ah, wewe nimepotea.
Ah, mimi leo sijakuona nikasema nipitie hapa nikienda hivi.
Eh.
Niangalie ama bado huko.
Ah, mbona siku leo ndo nimekuona wewe ndio mkuu kujitembea.
Hapana, wewe ndiye hautokei. Unajua tunapatananga huko soko lakini siku hizi ni kama hautokei.
Oh, nikusaidie kiti ama?
Hapana, niko na haraka, nilikuwa naenda kuona mama mwingine na hapa.
Eh.
Nasema acha nipite hapa nione rafiki yangu nikienda hivyo.
Sawa basi.
Eh, lakini tumepoteana sana.
Salimie. Ah, siku nakushika. Niko tu hapa.
Ah, sawa, nitakuwa nakuja kutembea nikiwa na wakati siku sina kazi, nitakuwa nakuja.
Eh. Sawa basi.
Sawa.
Sawa. Kwaheri.
Karibu.
Ila. Eh?
Unajua uko na hapo anakutafutia. Si ni ankoli. Ah. Anko ako hapa nisikia kutoka kwake tena kitu. Ni sawa lakini. Okay. I'm always patient. Eh?
Acha nikuje. Ah, kumbe ni wewe.
Mm.
Habari yako?
Nzuri.
Niambie.
Na nimesema nipite hapa nikusalimie tu.
Ah, umefanya vizuri.
Mm.
Unajua sasa nimejifungia kwa sababu ya masheria zenye tulipewa huko kijijini.
Ulipatiwa aje?
Haukuwa kwa mkutano?
Hapana.
Ah, tuliambiwa hakuna kuzunguka, kupatikana hauna kazi unazunguka hivyo hivyo.
Mhm. Mm.
Na nyinyi vijana mkaambiwa msipatikane na watoto wa shule ama tabia mbaya mbaya, kukunywa mchana, kutembea na watoto wa shule, kuiba, mtachukuliwa hatua.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Okay.
Na sasa hiyo hatuwezi juu hautaki kujipata kwenye shida.
Mm.
Na hii kijiji tena unaona kumewaka, hata unashindwa utaanza wapi umalizie wapi.
Mm. Okay. Sawa. But mi sikuwa najua hiyo mambo. Tajiakilisha juu mi sikuwa mimi ni mgeni. Yeah.
By the way, tunafaa tukae venye wanataka juu tumekuja kwa hii kijiji, lazima tukae venye walikuwa wanakaa.
Mm. Oh, asante.
Eh. Eh.
Haya.
Si tungeingia tukunywe chai?
Sawa.
Nikupe chai?
Hapana. Ya. Acha nirudi hivi.
Sawa, nimefurahia kukuona.
Mm.
Ingawa tumepoteana kwa muda, lakini tuzingatie sheria ili tuishi kwa hii kijiji na amani.
Mm. Sawa.
Eh.
Asante.
Sawa, ukipata wengine wasalimie.
Mm.
Sijaweza kutembea kuwaangalia, lakini natumaini wako salama.
Sawa sawa.
Sawa basi.
Haya.
Nini?
Lakini amepatiana hata wenye wengine kali akasema
Apange siku ingine tukuje tukutane tuongelee hiyo. Juu saa 2:30 hiyo ni mapema sana.
sawa sawa, nitampelekea nisikie atasema aje.
Sasa tunapinga lakini ni mapema sana.
Lakini juu ni chief amesema hivyo, tunafaa tujue vitu tunafanya, tuifuatilie masharti yake. Unajua pia sisi hatuwezi penda kuibiwa.
Enyewe.
Eh, lazima tufuate.
Najua venye kuko na ukora ukora huku na venye mlikuwa nasikia mkisema mara mkaibiwa mbuzi.
Aha. Aha.
Na leo sio kitu poa.
Eh.
Kwanza wewe ulikimbishwa huko.
Hata kupika tunapika. Mimi nikimbishwa huko saa 1:30 nikaanguka, nikaanguka nikakimbia mpaka kwa nyumba.
Sasa by saa 2 ukue kwa nyumba yenyewe ni kubaya, kumeharibika.
Na sikujua ni nani. Lakini saa 2:30 ni mapema sana.
Ni mapema lakini itabidi tufuate.
Na mlikuwa mnaenda wapi?
Mimi nilikuwa naenda hivi, nijitayarishe niende kwa kesha na huyu naye aende hivi, tuonane siku ingine.
Tuonane siku ingine.
Acha mimi nifike huko. Mimi sitaki kufika usiku. Haya.
Haya, tuonane. Okay.
Naona zimekaukiwa, acha niweke tu maji niangalie kama zitakuwa mzuri. Kwa maana zimekaukiwa, maji imepotea kwa siku nyingi, na sasa tu ni kujaribu tu ndio nione kama hizi mboga zitakuwa mzuri, angalau hizi pesa zipunguke ya kununuaga sukuma.
Habari yako?
Mzuri sana mkubwa wa youth. Unaendelea aje kwa kijiji? Unasikia watu wakiongea aje tangu tutoka kwa mkutano?
Kwa kijiji watu wako sawa, wako salama, hakuna mashida mingi kwa kijiji, sijasikia nini vile.
Mhm.
Ya,
Yao, nilikwambia ufuatilie hao vijana, ndio kijiji ikae ikiwa na ndio tuwe na maendeleo kwa kijiji yetu.
ya.
Yeah.
Bado nimefuatilia, sijasikia mtu yote akilalamika aseme ati sijui ni ngumu, sheria za kijiji ni ngumu, sijasikia hata yeyote akisema hivyo.
Eh. Mhm. Mhm. Sheria zote wanafuata.
Wanafuata kabisa.
Nashukuru sana kwa hao watu walikuwa kwa mkutano, kwa vile walisikia na wakafuatilia.
Ya.
Na wenye hawakuwa tuliwaambia tu wenye tulipatana nao kwa barabara, tukawaambia sheria ili wasije wakakuja waseme hawako wameambiwa.
Mm. Ehe. Mm.
Yes.
Mm. Ndio nilisema nyinyi wa youth muwe mkifanya kazi, msaidiane na nyumba kumi, ndio tufanye kazi. Ndio, nimefurahi sana kusikia hivi.
Sasa mimi nilikuwa tumekuja kuangalia nione iko aje, nikwambia fine penye huko.
Ehe. Ah, nimeshukuru sana. Na mimi niko hapa kwa hii shamba, ina siku nyingi haijapatiwa maji, nikasema niweke angalau, unaona vile maisha iko juu, tuangalie kama tutapata tu ya kukula siku 2 siku 3, maisha iendelee.
Si itakupeleka pale na pale, itakusaidia time yako au utaenda kupeleka kwa duka.
Mm. Mm.
Yes.
Haya.
Sasa acha mimi nirudi hivyo, niangalie watu wanakaa aje.
Ehe. Nimeshukuru sana.
Haya.
Eh, na Mungu akupe nguvu sana wakati unafanya hii kazi ya kijiji yangu.
Haya.
Asante.
Mbona mama umenigonga?
Hiyo masaa yote umekuwa wapi? Ziko wapi vitu zenye nilikutuma hii masaa yote?
Nimepata duka zote zimefungwa.
Ati umepata duka zimefunguliwa. Hiyo masaa yote si mtu hata hurudi ama anaangalia mahali kwingine.
Nimetafuta duka zote ambazo zimefunguliwa lakini sijapata, zote zimefungwa.
Na kwani ulipitia wapi juu umekaa masaa mingi hivyo?
Njia ni moja yenye huwa tunapita.
Hapana, ungerudi mapema.
Nimeenda hivi kusalimia rafiki yangu.
Ulienda kumsalimia, nilikuwa nimekutuma dukani ama nilikuwa nimekutuma kusalimia rafiki?
Lakini mama, si ulikuwa umenituma dukani lakini nikaona duka zimefungwa, acha nisalimie rafiki, nipitie kwa duka nione ama nitapata kama kumefunguliwa.
Sasa ulipita kwa rafiki na unajua vitu zenye nilikuwa nimekutuma ndizo tulikuwa tumengojea ndio tupike lunch.
Ah, tutapika sapa.
Tutapika sapa kwa nini watoto watakula sapa?
Eh.
We, tunazoeana vibaya. Twende nyumbani.
Au unaweza saa 2 ni sawa.
Eh, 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 utafikisha saa 2?
Hii malalamishi yako nitapeleka. Nitapeleka.
Hapana, aki. Wa, lazima ufikishe hiyo ripoti.
Nitapeleka. So umesema saa 2:30 ni mapema.
Ni mapema, afadhali kitu saa 4 hapo.
Okay, sawa, baraka ukishikwa kwa barabara, huyu usiseme si kuambia.
Eh, eh, lakini
Hey, unajua saa hii ni kubaya watu watashikwa.
eh,
Hmm? Anasema ni mapema tu. Utashikwa hapo peke yako useme hey, mimi siku borake.
mi nitasema huku niambia, nitawaambia saa 2 ni mapema.
Ah, mimi borake nimefikisha taarifa yangu.
We hapana, saa 2 eh,
Eh? Ah, mimi nitamwambia kwa anasema saa 2 nione kama ataongezea.
hiyo masaa ni ya kuenda kwa duka.
Okay, mlienda kanisa?
Eh.
Okay.
Tumetokea na tukafungua.
Kumbe mlienda mapema mkatokea mapema aje? Okay.
Tukafungua.
Ah, ah. Sawa, ndio naona hapo mnafanya vizuri. Ya, ndio mtafutie wateja sapa hapa. Ya.
Sasa pasta, nikupe mandizi hapo kwa sawa.
Mnaweza nibaia
Basi
na Mungu atakubariki.
Mungu atanibariki sana.